Karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics, na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen yako mtazamaji wangu, ndivyo hali ilivyo hapa kwenye barabara ya Thika ambapo imeweza kufungwa na usafiri kulemazwa na maandamano ya hawa vijana wa Generation Z kutoka kwenye chuo kikuu cha Jomo Kenyatta ambapo walianza maandamano yao asubuhi siku ya leo, ambapo walikuwa wanataka majibu kutokana na kifo cha mmoja wao ambaye alipatikana amekufa tu baada ya siku chache maandamano kukamilika hapa nchini Kenya. Maandamano ya vijana wa Generation Z ambao walikuwa wanapinga ama kureject ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Na ni masaa machache tu baada ya haya maandamano kuanza siku leo, tumeweza kushuhudia ya kwamba yule Inspector Jenerali wa polisi Japhet Koome ameweza kujiuzulu, na huku vijana wa Generation Z walikuwa wanasukuma William Samoei Ruto aweze kumwachisha kazi Japhet Koome pamoja na Musalia Mudavadi ambao hawakuachishwa kazi wakati cabinet secretaries ama mawaziri waliweza kusimamishwa kazi, lakini Japhet Koome hajaweza kungoja ile hatua ya William Samoei Ruto ama William Samoei Ruto aweze kumwachisha kazi, bali yeye mwenyewe ameweza kuresign kwa sababu hawa vijana wa Generation Z walikasirika sana kusikia kwamba ama kuona vile ambavyo maofisa wa usalama waliweza kuua wenzao wakati walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa nakuletea hizi habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa Thika Road, ambapo sasa hivi hawa vijana wa Generation Z kutoka hapa kwenye chuo kikuu cha Jomo Kenyatta wameweza kujitokeza kwa wingi, ambapo sasa hivi wanafanya maandamano wakipinga utawala wa William Samoei Ruto. Mtazamaji, nakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.